Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my world people, this is Director J. Kama kawaida huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimaliza. Nafikiri kuna shida imetokea mahali kwa sababu nimepata simu tu hapa ya kushangaza kidogo tu saa hizi ya mwanadada fulani anaitwa nani huyu mwanadada? Anaitwa nani? Purity. Hata I think amefika. Karibu, karibu.
Sasa Jay, Jay, hebu niambie vile utanisaidia.
Niko poa.
Aki Boniface amekuja kwa nyumba amebeba watoto wangu. Aki niambie vile utanisaidia Jay, tafadhali.
Okay, nini imetokea?
Boniface alikuja kwa nyumba akabeba watoto. Hebu niambie vile utanisaidia. Aki tafadhali, nataka watoto wangu. Kutoka asubuhi sijaona watoto wangu. Nimetafuta, nimeenda police station, nimeripoti, sijasaidika. Acha nisaidie tafadhali. Nisaidie kutafuta watoto wangu.
Okay, fanya hivi. Okay, sikiza kwanza. Tulia, kaa chini, nielezee ni nini mbaya na wewe. Ni nini mbaya?
Hebu niambie vile nitapata watoto wangu. Boniface alikuja kwa nyumba akabeba watoto.
Alikuja kwa nyumba kukiwa na nani? Ulikuwa?
Nilikuwa nimeacha watoto kwa nyumba nikaenda kutafuta something nikarudi nikapata hayuko, watoto hawako.
Ulijua aje yako?
Aliniandikia note akaniachia kwa meza ni yeye amechukua watoto wangu. Nimeenda police station nimeripoti sisaidiki. Sijui ni nini amewaambia polisi. Nimepeana namba yake amepigiwa. Anasema amesema ni ako na watoto na hawaleti.
Okay, hiyo imetokea after nini? Hebu nielezee.
After ile siku tulikuwa hapa tukagombana, nikamwambia niachane na maisha yangu na niachie watoto. Watoto wangu wake ndo kila kitu kwangu, mi nitaishi aje bila watoto? Hata nikawa polisi amewalipa, sijui ni nini amewafanyia, hawashughuliki na mimi. Tangu ongea na yeye wameniambia nikae nje, mpaka saa hii watu wanakuja wanashughulikiwa, mi hakuna mtu ananijali.
Hebu niambie, okay, ilianza aje? Wewe ulifika kwa nyumba ukapata hakuna watoto?
Nilikuja kwa nyumba nikapata hakuna watoto, nikapata note kwa meza, ni yeye amechukua watoto.
Okay, alikwambia amechukua watoto kwa
Akaniambia nikule ujeuri wangu ati nilikuja kumgombanisha, nikamwambia tuachane. Hebu niambie je vile utanisaidia, aki nasikia niko na stress. Siwezi ishi bila watoto wake jamani, siwezi ishi bila watoto.
Ai. Sasa vile umeenda police station umeenda aje?
Nisaidie je. Nimeenda nimewaelezea, akapigiwa simu. Akasema ni ako na watoto na hawaleti. Tangu hiyo masaa hakuna polisi hata mmoja ananishughulikia. Waliniambia nikae hapo nje ningoje mpaka saa hii ni jioni, hakuna mtu amenijali.
Umekuwa polisi kutoka asubuhi mpaka saa hii?
Mpaka saa hii jioni na hakuna mtu anashughulika na watu wanakuja wanashughulikiwa wanaenda. Mi nimeshinda tu hapo the whole day.
Okay, vile waliongea, huyo polisi aliongea na Boniface mwenyewe?
Mi hata sijui kitu ilihappen, alipigiwa tu simu.
Kwa hivyo ulipeana namba yake? Na alipiga simu alichukua ukiwa hapo ukasikia?
Eh. Eh, alichukua akasema ni ako na watoto na nikule ujeuri wangu hata niletea watoto.
Alipeana reason gani ya kuchukua watoto kwa police station?
Ati watoto ni wake.
Na wewe si ni mama ya watoto?
Eh, mi ni mama watoto ndio maana nawataka na siwezi, hao watoto ni wadogo, hawezi kaa na wao. Mi nataka tu watoto.
Ndio nauliza pale police station kama wewe ndio mama watoto, how comes polisi hawako shughulika?
Labda hata amewapea pesa, mi sijui. Labda amewapea pesa. Hebu nisaidie kunitafutia yeye, tuone kama atanirudishia watoto wangu. Je, tafadhali, hebu niambie vile utanisaidia.
Sasa ndo nafikiria
Nikipigia wazazi nyumbani hata hawana shughuli, ni kama hata washawaambia wasinijali.
wazazi wake
Mm. Hakuna mtu wa familia haya anijali saa hizi, ni kama ashawaambia waachane na mimi.
na wazazi wako.
Wazazi wangu si wananiambia niripoti kwa polisi, nikamwambia nisha ripoti, wananiambia niende niripoti tena. Sasa nitaripoti tu kwa hao polisi tena. Lakini sababu mpigie tu mwambie nirudishie watoto.
Sasa kama polisi amekataa kuchukua, mimi ndo atakubali kweli?
Sasa huyo Ruth atalea watoto wangu aje? Hawezi lea watoto wangu nikiwa. Anirudishie tu watoto. Anirudishie tu watoto wangu haki. Mimi siwezi ishi bila hawa. Yaani ndio kila kitu. Haki mimi, hebu nisaidie.
Mimi nataka kufikiria vile nitakusaidia kwa sababu pia sasa nashindwa.
Hebu nisaidie mimi, haki mimi nitakufa stress. Hebu nisaidie vile nitapata watoto wangu haki. Haki siwezi ishi bila watoto. Watoto wangu wako wapi? Hata sijui mahali walipelekwa.
Sasa
Nitaanza maisha wapi?
acha tuone kama ataweza.
Nishamwambia niachie watoto, mimi nitalea peke yangu, amewafuata wa nini? Si alikuwa anashughulika na wao time tulikuwa na yeye. Mbona anakuja kuwachukua time hatuko na yeye, time nishamwambia niache? Si angeniacha na niachie tu watoto.
Okay. Acha nimpigie nisikie. Sijui. John, hiyo simu yako inaweza piga?
I think so. Ama hata ni kama iko hapa.
Acha nimpigie tu na hii. Acha nimpigie na hii. Ndio venye nitafanya. Relax tu kwanza.
Sasa naweza relax aje? Siwezi relax kama sina watoto. Niletee watoto hapa, nikipata watoto hapa nita relax. Nipate tu watoto kwanza. Siwezi relax hivyo. Siwezi relax, hata sina amani. Hata sijui nitafanya aje haki surely.
Kata.
Hello.
Mr. Boniface.
Yes.
Habari ya kushinda. Habari ya kushinda?
Mimi nimeshinda. Nini unapiga simu? What is wrong?
Ndio nakuuliza umeshinda aje?
Poa sana.
Ni nini tena kimetokea?
Nini tena? What happened? Nini?
Si wewe ndo nakuuliza. Kuna labda kitu chochote kimetokea?
Hakuna, ni mimi niliendea watoto kwa
Okay, kwa nini uliwaendea?
Hello.
Yeah, kwa nini uliwaendea?
Ati kwa nini?
Yes.
Hiyo si swali, mimi si ni baba ya watoto.
Hello, Boniface.
Yes.
Aki umepeleka wapi watoto wangu? Si uniletee watoto.
Nauliza, nakuuliza.
Niletee watoto wangu aki Boniface, uko wapi niwakujie?
Wazimu yako imeisha.
Ah, Boniface, niletee watoto, si tuliachana na nikakwambia uniachie watoto nitalea.
Talk.
Eh?
Utakula kiburi chako.
Sasa umepelekea nani watoto? Nani atalea watoto wangu kwenye umepeleka?
Nikichukua watoto ulikuwa wapi? Where were you?
Boniface, uniletee watoto, si tuliachana, nilikwambia waachane na mimi na maisha yangu, nitalea watoto wangu.
Ukichukua watoto,
Hebu niambie mahali uko, niambie mahali uko nikujie watoto.
Ukujie watoto kwa nani?
Kwa nini uliwabeba? Kwa nini watoto uliwabeba wa nini? Si tuliachana.
Hata saa hii huwezi funguliwa kwa gate. Labda nikuje tu hapo kwa ofisi ya
Hebu kuja uniambie mahali watoto wangu wako nikawachukue.
Kwanza tuonane kwa ofisi ya J, then we talk.
Ukuje na watoto, ukuje na watoto wangu.
Nikuje na wao.
Hebu kuja na watoto wangu.
Nikuje na wao. Na siwezi kuja na wao saa hii.
Bwana Nikuulize, reason ya kuchukua watoto ilikuwa ni gani?
Hello. Ati aje?
Reason ya kuchukua watoto ilikuwa ni gani?
Mimi ni baba yako. Sawa, kitu ya kwanza.
Eh, eh.
Kitu ya pili, huyo anaacha watoto anaenda kushene kuzunguka na huko na wanawake.
Nilikuwa nimeenda kuwatafutia chakula.
Eh?
Nilikuwa nimeenda kuwatafutia chakula.
Kwani situmangi pesa?
Boniface, unajua maisha yenye umetukalisha.
Eh?
Hebu niletee watoto. Mimi nataka watoto, sitaki maswali mingi, niletee watoto.
Calm down, sawa?
Ni kabla tu kama sina watoto wangu.
Sawa, uningoje hapo dakika 15 ama dakika 10.
Hebu kuja na watoto.
Sawa basi.
Boniface.
Yes.
Ukimwambia dakika 10 unamaanisha dakika 10 unakuja hapa, kumaanisha ulijua atakuja hapa, ndio maana ukakuja hapa, kwa sababu anasema ameenda mpaka police station, ukasema utapeana watoto.
Mimi hata niko hapa kwa jam. Niko hapa kwa jam natoka shughuli.
Shughuli ukikuja huku ama ukienda mahali
Yeah?
kwa jamu, ukienda wapi?
Sinaelekea kwa nyumba. Mbona unauliza hiyo?
Ndo nauliza, na watoto ulikuwa una nini, unachukua wakazi gani?
Watoto wako kwa nyumba, niko kwa jam nikitoka biashara.
Yeah.
Hello?
Sasa hello.
Hello, unaweza sawa, wacha nitafute mahali napaka gari nikuje.
Okay, sawa.
Sawa?
Sasa vile anaongea anasema anaweza kuja hapa, kwani police station hawakumwambia aende polisi?
Hawezi enda huko, labda ashawalipa, labda wanajuana. Nitakufa stress.
Haya, mimi nitakwambia nini tena?
Mwambie niletee tu watoto. Mwambie tu akuje tu na watoto. Mpigie tena mwambie tu akuje na watoto. Mimi kama sitaona watoto walai nitakufa. Mimi naweza jitoa, naweza kunywa dawa. Mimi siwezi kaa bila watoto wangu. Mwambie tu akuje na watoto. Mpigie tena mwambie mbenga akuje na watoto. Mbembeleze tu vile unaweza.
Tufanye hivi, as long as anakuja, as long as yeye
Sasa akikuja bila watoto atakuwa anakuja kufanya nini? Asikuje bila watoto. Kama anakuja bila watoto hivi asikuje.
unajua
Sasa unipeleke kwake kama unajua mahali anaishi niende nichukue watoto.
the fact that anasema
Watoto wangu si watateswa na Ruth. Ruth atawatesa watoto wangu.
but hayuko
Sitaki kuishi bila watoto wangu.
but hayuko na Ruth, si ako peke yake.
Mimi sijui kama wako pamoja, najua wako pamoja, hao watu wako pamoja. Hao watu wako pamoja. Najua watoto wangu amebeba akapelekea Ruth. Mbembeleze mwambie akuje tu na watoto. Akikuja na watoto tutaongea kama nawaona. Mwambie tu akuje na watoto. Kama hatakuja na watoto mimi hata sitaki kumuona. Sasa namuona wa nini kama hana watoto? Watoto ndio kila kitu.
Sawa, wacha basi maliza. Eh?
Hello.
Bwana Boniface, unanisikia?
Hello. Yes.
Nakwambia
Unasemaje?
mama ya watoto anasema ni vizuri ungekuja na watoto ili mkae chini mkesi vizuri wakiwa ameona watoto wake.
Nakuambia saa hii niko kwa jam na watoto wako kwa nyumba.
Aha.
Nakuja tuongee bila watoto, sawa?
Okay, mtakaa chini muongee.
Yes, nakuja nimsikize na nimuonye.
Kwa hivyo kuna issue
Unajua ana tabia, eh? And I think you've tried to talk to her the moment amekuja hapo.
Aha. Mm.
Akuwe mpole na anipe heshima. Hapo amefika ni mimi.
Mm.
Nisingalikuwa angekuwa.
Mm.
Yes.
Okay, ni sawa basi, harakisha. Fanya hivi.
Kwa sababu pia wakati mnaongea labda mnaweza inuana juu, mnaweza leteana vitu zingine. Sidhani kama ni vizuri watoto wakuwe included. Mimi nitakuwa hapa.
Mimi nataka niwaone tu kwanza.
Si usikie nikwambie, sikia nikwambie. Wacha umsikize ni nini alifanya, then nitasimama na wewe. Kama kweli kabisa ni hakuna,
Utasema na mimi uta make sure nimechukua watoto. Uta make sure nimepewa watoto. Niambie ndio. Uta make sure nimepewa watoto je?
ndio maana umekuja hapa.
Sema ndio.
Nimesema nitasimama na wewe. Unaona?
Mpaka uhakikishe nimepewa watoto. Sema ndio. Mimi nataka tu watoto, watoto tu ndo nataka.
Ni sawa. Sawa.
Mwambie harakishe.
Tulia kwanza. Naweza kusaidia na maji ya kunywa?
Mimi sitaki kitu yoyote, mimi nataka tu watoto wangu. Sitaki kitu yoyote.
Inanipasa. Sawa basi. Tutulia tu tuone.
Bila watoto sasa ni life gani?
Kila kitu kitakuwa sawa.
Kama aliamua kwenda si angeenda peke yake, watoto anachukua wa nini?
Kila kitu kitakuwa sawa.
Singine watafuta watoto wengine huko, watoto wangu anachukua nini? Kwani Ruth hawezi pata watoto na wasiende wazae na huko watoto wengine waniachie watoto wangu nilee. Nilimwambia watoto wangu nitalee. Siwezi shindwa na watoto watatu. Siwezi shindwa. Mbona anachukua watoto wangu?
Sawa. Sasa ndo na venye nitafanya. Sawa.
Hebu hakikisha tu nimepewa watoto. Mimi nataka tu watoto. Aki naomba tu watoto wangu. Mimi hakuna kitu kingine nataka. Sitaki pesa, sitaki anything. Sitaki hata hizo gari zake, sitaki. Nataka tu watoto wangu peke yake. Sitaki kitu kingine. Akuja tu anipatie watoto. Mimi sitaki kitu kingine. Aniachane na mimi na niende kabisa nikalea watoto wangu huko.
Ni sawa. Itabidi ukate kidogo tungoje vile Bwana Boniface atakuja. Kikuja nitawasha. Sawa? Okay.